Shukrani za pekee zikufikie wewe mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com ambaye kila siku, kila muda, kila wakati unaendelea kuiamini Ayo TV ikiwa ni kitovu chako cha habari ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Machupa TZA. Unaweza kunipata Instagram kwa kuandika machupa_TZA. Nikusogezee hii, klabu ya Yanga wamemtangaza kocha msaidizi wa klabu hiyo Nizar Khalfan ambaye ni kiungo wa zamani wa klabu hiyo, akichukua nafasi ya kocha msaidizi aliyeondoka kwenye klabu hiyo Juma Mwambusi ambaye ameomba kupumzika kutokana na sababu za kiafya. Lakini klabu ya Yanga pia imemtangaza Edem Mortotsi kuwa ni kocha wa viungo wa klabu hiyo ya Yanga akitokea nchini Canada. Hebu nikusogezee kidogo tu takwimu za kocha huyu mpya wa viungo wa klabu ya Yanga. Alizaliwa Accra, Ghana, Aprili 26 mwaka 1993. Baadaye akiwa na umri wa miaka 12 akaelekea nchini Canada kwa ajili ya masomo huku akiendeleza kipaji chake katika klabu ya KC Trojan mpaka alipofikisha umri wa miaka 18. Baada ya hapo akaenda kusoma chuo cha Northern Alberta Institute of Technology cha Canada huku akiendeleza kipaji chake cha kusakata kabumbu katika akademi ya chuo hicho. Alipomaliza masomo akachaguliwa kuitumikia klabu ya FC Edmonton B ya Canada, akahudumu katika klabu hiyo hadi mwaka 2013. Mwaka huo huo 2013-14, kutokana na kiwango chake kikubwa alichokionyesha, alipandishwa timu ya wakubwa, akapewa mkataba rasmi katika klabu hiyo ya Edmonton FC ya Canada. Amecheza soka la kulipwa nchini Canada kwa takribani miaka 7, akiitendea haki nafasi yake wa kiungo cha kati katika mechi zote alizoitumikia timu yake. Na pia akiwa kwenye klabu hiyo amefunga magoli mara kadhaa ya kuiwezesha timu yake kupata alama 3 kwenye michezo kadhaa ya ligi ya Canada. Huku akicheza alianza kufanya kozi mbalimbali za utimamu wa mwili, yani kocha wa viungo ama fitness coach, na mkataba wake wa klabu ya Edmonton umemalizika mwezi mmoja tu uliopita, yani Desemba 2020, yani mwaka jana. Baada tu ya kumaliza mkataba wake na klabu hiyo ya Edmonton ya huko nchini Canada, akajiunga rasmi kuwa kocha wa viungo wa klabu ya Yanga. Kwa hivi sasa benchi la klabu ya Yanga limetawaliwa na vijana ambao wanaiongoza ama wanaongoza usukani wa timu hiyo kuelekea kunako kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao ndio kiu ya mashabiki wa Yanga ama wananchi kwa muda mrefu. Kocha Cedric Kaze huyu ni mmoja kati ya kocha aliyechukua kozi yake ya ukocha nchini Canada, lakini Nizar Khalfan naye amechukua kozi yake na alishawahi kucheza huko nchini Canada. Lakini ukiangalia kocha wa viungo huyu Edem Mortotsi naye amechukua kozi yake na ni raia ambaye ameishi nchini Canada. Hivyo unaliangalia benchi la timu ya Yanga, moja kati ya benchi ambalo walimu wake watakuwa na uelewano mkubwa. Hii ni Ayo Sports. Endelea kuifuatilia Ayo TV na millardayo.com ili tukujuze yale ambayo huenda kwa namna moja huyajui. Mimi ni Machupa TZA. Unaweza kunipata Instagram kwa kuandika machupa_TZA. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.